Nini maoni yako baada ya mchezo dakika 90 kukamilika?
Maoni yangu ni kwamba naendelea kujipanga kwa sababu kama ulivyoona nimepoteza, ilikuwa ni kama dabi, ni mechi kubwa, lakini ina maana kulikuwa na interview kati ya mimi hapa na Simba. Simba walikuwa na uzoefu mkubwa sana, hata ukiangalia kila mchezaji mmoja mmoja wako vizuri. Sasa na watu wangu bado hawajapata uzoefu, lakini ni kwamba
Hiki ndio chanzo cha wewe kufungwa magoli mengi na Simba.
ya ni kweli ndio jambo limechangia, lakini kikubwa ni kwamba ni wachezaji wenyewe kukosa uzoefu wa mashindano, kwa sababu hata ukiwaona Simba wameweza kumtumia, so uwepo wa Mwanahamisi Gaucho ametusumbua sana, ameweza kufunga goli 4 kwa sababu ni makosa yalikuwa yakifanyika kwa individual defenders, wakawa wamemruhusu kupata goli nyingi. Hata ukiona kama kipindi cha kwanza tufunga goli 5, tukarudi tukarekebisha tukapigwa goli 2. Kwa hiyo bado Simba walikuwa kwa juu sana.
Mechi ijayo unatoka, unajipangaje kwa maandalizi ya mechi ya baadaye?
Tutafanya maandalizi kurekebisha makosa ili tuweze kushinda, kwa sababu ligi ni bado. Lakini nafikiri imeniletea ugumu katika kinyang'anyiro kwa sababu matokeo hayakuwa mazuri, inabidi nijipange sasa ili angalau niwe kwenye nafasi nzuri tu.
Mfululizo unafungwa.
Yeah. Ni kweli nimefungwa na Alliance, kama ulivyoona Alliance nao na Simba, yani wanafanana the same levels, wana timu ambazo ziko imara na nzuri. Kwa ndio maana kimesababisha hichi. Muda kwa kweli ni mchache kwa sababu tunacheza mechi unapumzika siku 3, muda wa kurekebisha makosa unakuwa ni mchache sana. Na ndio maana unahitaji kufanyika coverage ya game na nini. Lakini wenyewe wanapozidi kucheza game hizi ndio wanapata uzoefu. Ndio makosa tunazidi kurekebisha taratibu.
Kwa ujumla, ukiwazungumzia wachezaji wako ni watu ambao na wanakupa nafasi gani hasa kwa mbeleni?
Anafikiri watafanya vizuri kwa sababu wanaonekana kwamba wanapofanya makosa wakijaribu kurekebisha wanajaribu kuweka mambo sawa. Hata kama ulivyoona kipindi cha pili tulivyoingia, timu iliweza kudominate ndio ikacheza, lakini bado sehemu ya finishing kwa tatizo kwenye upande wa ushambuliaji.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.